Ndio vijana.
Safi.
Mambo vipi bwana?
Safi kidogo.
Poleni kwa kunisubiri bwana.
Tushapoa sana kidogo.
Sasa nimekuja niwape taarifa kamili. Nilipotoka huko bwana, bosi kanipigia simu. Nimetoka kuwasiliana naye muda si mrefu kwamba nitakiwa mkale kiapo. Na ndio maana nikaruka chap nije nibadilishe nguo niwapatie na uniform zenu ili tuende tukale kiapo. Jisikieni mpo nyumbani.
Asante kidogo.
Sasa acha nibadilishe nguo tuondoke.
Basi sawa kidogo. Mke wangu.
Halo.
Sasa sikiliza kidogo sawa? Mimi usiniwekee chakula kidogo sawa? Nakula huku huku kidogo.
Unaniambia unaenda kula wapi?
Bosi katuambia tutakula huku huku kidogo.
Lakini si nilikwambia uwai wewe.
Sasa ndio maana nimewahi kidogo. Mimi msiniwekee chakula kidogo. Muda si mrefu nitakuwa nimeshiba kidogo.
Mama, sasa bosi amesema tutakula huku kuu. Kwa huko msiweke chakula kabisa, msinihesabie kwa mchana huu. Nitakula huku kuu, bosi kasema. Yaani kila kitu huku kasema namaliza huku huku.